Sacrifice a lot, my brother. Na I don't know why doesn't she see it. Mbona huoni najitahidi ndio at least nikupatie life mzuri?
Naona unatusaidia. Naona vizuri, unatusaidia vizuri sana.
Ama hii nafanya yote haikusaidii?
Hapana, unatusaidia na tunashukuru.
Haikusaidii, sisaidii wazazi nyumbani?
Unasaidia kila kitu na tunashukuru.
Sijakutoa nyumbani mahali life ilikuwa hard hivyo, alafu tumekuja kuishi, you're getting everything here.
Na nafurahia juu tuko pamoja na sitaki hiyo ituachanishe. Tafadhali, ukitaka hata nipige magoti mimi nitapiga tafadhali.
On my part, I think naonelea this matter should really take a different toll. Wacha at least wazazi wake waweze wakajua nataka kumrudisha nyumbani.
Hapana.
Ndio no. Nataka nimrudishe nyumbani ndio at least aweze aka understand the big difference that I was trying to make in her life while she was here na the difference that she's going to get na ile life aliwacha. Fanyia nikitafuta tu naweka bidii yote hii bure.
Ah, si hivyo babe, si hivyo. Ah, si hivyo. Mi hakuna kitu nimefanya na yeye.
Hii ni nini jameni umenifanyia sasa? Mi hata nilikuwa nadhania I have a wife and tumesettle. We are starting life. This is what you're doing.
No. Sijafanya kitu.
Me.
Na mi pia unaomba apology, ukipatikana unakubali. There are people forgive. You don't lie. You have a good husband.
Lakini ilikuwa tu mara moja.
So umekubali kuna kitu ilifanyika kati ya wewe na Kiara?
Ni mara moja tu.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fine morning here, hoping you're doing fine. And in case you're joining for the very first time, continue subscribing and put a subscribe and share button hapo. Otherwise, sitaki kuongea mengi sana. This is one couple, very humble, very good, wenye nilimeet, who are barely 6 months in this city. Been talking to them at a behind the scene before I roll the camera. And the same way the man is surprised is just the same way I'm surprised. I'm not in a position to judge anyone, but I always ask everyone, what do people want? To get a good person, someone who chooses to empower you. Na bado una choose to, you don't want them. Ama is it that no one loves their thing, they love people's things? Kila mtu hupenda tu ya mwenzake. Umewekwa vizuri, unakula vizuri, umeletwa huku, bado ni shida. I want to talk to these guys without judging them. I will start with the man. Na I will urge the lady keep to calm, nisikie kitu mwanaume anasema, tuambie tu their journey up to wafike hapa. Ilifikaje hadi akafungulia bibi duka, ilifikaje hizi vitu zote. Asante sana mkubwa kwa kuweza kukuja.
Thank
Maybe tukianza tu na wewe uniambie hii story yote inaanzia wapi na inafikia wapi?
Well, hii story yote I can say ilianzia kuanzia nyumbani. Like I said, tulikuwa tunakaa Kericho and I used to work with NGO na niliget posted huku. But for the first 2 months after nilipata the job, I decided to come and stay to the city peke yangu sababu she was still new to the city. Unajua dem amelelewa ushago, they still hard to adapt na city life. So the first 2 months nilikam nikastay peke yangu and by that time it was hard. Nika realize I really would love to have my wife at home with me. And that's how I decided to come up with the idea ni walete town. I stay with them. At least hata watoto wa get a new school. She at least gets a new life and we start over in the city. But just the other day, I came to learn that she had been cheating on me.
She had been unloyal and it all was happening under my nose na sikuwa najua. It was really, really painful at first, taking in all that. And now we are here. On my part, naweza sema I really do a lot for this lady, but I don't know whether she sees it. Sijui, because after the confrontation, I just thought about it. Maybe she is enjoying the ride. I'm doing really a lot, my friend, ndo nikuambie. To stay in the city na ule familia yako hapo and you're raising your kids there na uko na bibi pale, plus you have a lot of things. Kama for instance, you can ask her, hiyo duka nilimfungulia, how much do I pay the rent?
18,000.
That's 18,000. Na nyumba tunakaa pesa, that's 13,000, 15,000.
15. 15,000.
Sorry, 15,000. Can you add up that? Utaniambia ni pesa ngapi for the rent?
33.
Just imagine, my brother, 33,000. Hiyo pesa kwanza imeenda kwa rent. I haven't even done anything else with the money. For paying for the house, because lazima tuishi, we have kids. Now we have the shop which I opened for her, thinking that itaweza kumpatia a chance ya kujiempower, because that was what I wanted from the very beginning. Si ati nimlete town akae idle, because I even know that, I know mi ni mwanaume, there are fellow men who don't empower their women, but I took that initiative niweze nikamuempower, niweze nikaona amekuwa at least an independent woman. Hata for the moment probably, unajua hii ni kazi na kazi ukuja inasimama, ama kisanga ama mkasa inaweza tokea, and probably I'll not be able to support my family. That's what I was initially thinking about, even supporting her. And well, God forbid, but I had to mention this, but hata pia nyumbani, she's not from a very well back of family background, but I do support a lot because yeye ndio the only daughter there, this is the only child. Na as you know, ile responsibility, the moment you take that child, the family, you have to like also be a child there, utasaidia. Her dad has a condition which we do support a lot entirely throughout. I don't want to talk about it here, but there is a lot. Ukiangalia as in on my finances, and that's why I really do a lot. Najituma pale ndio at least asikose. And I just don't know why she'd even think of doing this to me.
Ama naona uko na pesa mingi sana, ama what do you think?
Pesa gani? You have to squeeze, you have to manage everything you get. Ndio at least upatie mtu life. Hata mimi mwenyewe hiyo pesa kitambo nifungue hiyo duka, how much did I use?
Over 200,000.
That's over 200,000 for the shop, initially opening it. Now we had already stayed here, but sijui ni vile ana assume I have a lot of money. That's why she can just, I don't know, treat me like this.
Na hiyo duka inaleta pesa.
Just juzi juzi I noticed, for I think the past 2-3 months, nimekuwa na notice she's been asking for nisaidie support ya stock, and I think that's on her part. Hiyo duka nilifungua nikaweka stock, I expect that money to multiply. So I don't know what's happening. Either the duka anakula na huyo Kiara, ni kipara ama ni Kiara. And yani hiyo kitu inauma. As a man, unakam, and I even came to learn that kwa hao vijana wa nduthi, unajua the shop is just outside and then kuna stage iko pale karibu. Vijana wa nduthi, there's a guy there, my friend aliniambia that they spend a lot of time tu hapo tu nje when they are seated because the shops are just next to each other. And most of the time she even attends to shop ya Kiara.
As if duka yake it's not important. Mpaka hata that's why I think the sales are going down. There is no productivity kwa duka. I don't know what's really happening. I even have to cash in from my pocket ni kuongeze ndio upate ya stock. Alafu unafanya ujinga kama hii.
Yani, hata kama ni roho shwari, mbona unafanyia mzee hivi? Na umekaa hata hujakaa 6 months Nairobi, si ndio?
Mm.
Already uko na mtu hapo. Kumaanisha ukikaa 6 years utakuwa na watu sana huko.
Hapana.
Nini huyo jamaa alikufurahisha nayo sana? Yenye hata ukai hiyo kwa duka yako, kazi tu ni kunini kwa duka za wenyewe.
Hii ilikuwa tu shetani, hapana. Siwezi fanya hivyo tena na sijawahi.
Mbona huyu shetani asikuongeze bidii uuze nazo stock vizuri vitu ziendelee?
Nitauza lakini anisamehe, sitafanya hivyo tena.
Shetani hiyo yenye hata unataka kushikia, hey, mama ya kumaanisha you were even sleeping with that guy without protection.
Na hapana.
Ni ukweli, si alisema hata ako na family planning, umemwambia hata siri.
Ni kweli. Ni kweli, the moment they were talking about the family planning, I knew something was up. And even when she tried to cheat, ni Lucy, it didn't connect. That's why niliona it's a very cheap lie and I couldn't stomach it.
Aki sitafanya hivyo Baba Anita. Pole.
How do you even know his health status hata kama alikuambukiza ugonjwa?
Tulitumia protection.
Mlitumia na mnauliza story ya how safe mtu wako family planning, hata kama even if you want to lie.
Venye alikuwa amesema tupatane next time safe. Sasa tulitumia protection hiyo.
Do you think a story is adding up hata wewe ukimsikia?
I really don't think so. Even though anasema about protection, the moment they're talking about the family planning, that means wali have to go without protection.
Now when do you do these things? Now when do you take care of your shop and when do you take care of your family?
Yeah. First of all, hebu tuambie, because you have the shop all day, you have to open the shop all day.
Ilikuwa tu once.
That means unafunga duka, ndio maana so, nini sales zinaenda chini.
Hapana, ilikuwa tu once ile siku hukuwa jioni tu nikifunga.
No, haiwezi kuwa once kwa sababu ni aje nimekuwa naongezea stock for I think 2-3 months.
Ni venye customer hawakuji sana.
Mbona wakuji kama ukae kwa duka?
Nakaa kwa duka.
Mbona mwanzo walikuwa wanakuja, sasa hawakuji?
Nakaa tu kwa duka ni venye sasa hapo hiyo siku moja hakuwa. Akaniambia nimwangalilie na akaniachia kitabu ya venye anauzanga vitu zake.
So ukasema uache duka yako uuzie mwenzako hapo kwa hardware.
Nilikuwa tunauza kwangu na kwake. Kwangu customer wako wanakuja sana.
No? Go talk to your husband. Hata mimi sasa siwezi chochea.
Lakini Baba Anita, I'm sorry. Sitairudia tena. Kuja tu tukae na familia yetu.
Ungekuwa yeye ungefanya nini?
Ningejaribu tu kuongea na yeye.
Ah, tu assume wewe ni yeye, yeye ni wewe.
Tusameheane. Baba Anita, nimeomba tu msamaha. Kuja tu tukae tu na familia yetu. Hii kitu isikuwe tu ni issue kubwa, tutegane. Na venye tu ukaje tu tukae tu na familia yetu. Lakini samehe tu. Sitaifanya tena hivyo. Najua tu venye huwa unanisaidia.
Unajua hatuko assured, we are not assured of what you're saying because I initially trusted your word and now you are here apologizing. Najua watu hukosea. I am not, siwezi nikasema I'm not human, we all are bound to kukosea.
Ya, unajua sijaifanya hivi tena. Sasa ni hiyo tu shetani tu iliniingia.
We're not really assured of it, but on my end, my brother, I really gave this a lot of thought na nimekaa nikafikiria. I don't know. Mi sijui, hebu nikuulize on your end, do you think I have a lot of money like that? Ama I do sacrifice a lot, my brother. Na I don't know, why doesn't she see it? Mbona huoni najitahidi ndio at least nikupatie life mzuri?
Naona unatusaidia. Naona vizuri, unatusaidia vizuri sana.
Ama hii nafanya yote haikusaidii?
Hapana, unatusaidia. Na tunashukuru.
Haikusaidii, sisaidii wazazi nyumbani?
Unasaidia kila kitu na tunashukuru.
Sijakutoa nyumbani mahali life ilikuwa hard hivyo, alafu tumekuja kuishi, you're getting everything here.
Na nafurahia juu tuko pamoja na sitaki hiyo ituachanishe. Tafadhali, ukitaka hata nipige magoti mimi nitapiga tafadhali.
On my part, I think naonelea this matter should really take a different toll. Wacha at least wazazi wake waweze wakajua nataka kumrudisha nyumbani.
Hapana.
Ndio no. Nataka nimrudishe nyumbani ndio at least aweze aka understand the big difference that I was trying to make in her life while she was here na the difference that she's going to get na ile life aliwacha. So yeah, next this month I'm taking you home.
No, don't. Please don't.
No, unaenda nyumbani.
Hapana. Please don't.
I'm taking her home. I'm taking her home for this month and then at least watoto wataenda waone babu yao, wacha wakae na wazazi with their own holiday kwanza.
Na watoto na shule watasomea wapi?
I said one month, kwanza enda nyumbani, kwanza enda nyumbani and then we'll talk.
Tafadhali baba Anita usifanye hivyo, usifanye hivyo. Hapana, usifanye hivyo. Lakini nitakufanyia kile kitu nataka. Sitairudia tena. Baba Anita usifanye hivyo. Baba Anita usifanye hivyo.
I think my verdict is final.
No. Lakini nitakupigia magoti, usifanye hivyo Baba Anita. Sasa unafanya nini? Usifanye hivyo. Nitakupigia magoti tu hata ukitaka.
No, ni nini unafanya?
Oh, please usifanye hivyo.
Ah ah, wacha, amka, amka, amka.
Ah ah, usifanye hivyo. Acha tu nisiende.
Amka.
Acha,
Amka.
acha.
Usianze ku create drama hapa. You know I don't like drama.
Hapana. Yeah, I know, but don't do that. Please.
Just I think I've already told you. Si ni nyumbani kwenyu? You will go.
Eh, lakini watoto watafanya aje? Kusomea shule tumebakisha wiki ngapi?
No, wanaenda kwanza na you have to go. Hata watarudi and then you will be left.
Sitaifanya hivyo tena Baba Anita, nisamehe tu.
No.
Hapana. Mwambie tu. Baba Anita.
Sasa nimekwambia uende tu nyumbani urelax. Msema.
Na watoto nitafanya nini na wao?
Wacha kwanza uende nyumbani and then we'll talk. You need time.
Ile time ulilala na nani, watoto walikuwa wapi? Watoto watakuwa tu pahali walikuwa hiyo time ulikuwa hapo.
Hapana Baba Anita, acha kufanya hivyo.
Don't talk.
Turudi tu nyumbani tuongee. Hii mambo si ya kuleta watu wa media hapa tushinde tukiongea na wao. Hii ni mambo yetu wawili. Turudi tu kwa nyumba tukaongee.
No, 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 no. Tufanye hivi. I think, my brother, I want to really thank you for this was an eye opener. Na ilinifungua macho. I didn't know.
Hapana, lakini tuende kwa nyumba tuongee hii mambo.
Sikuwa najua nikiwa busy, alikuwa ako busy anafanya vitu zake. But on my part, I
Mama, it's okay, hata mimi na appreciate.
really want to thank you.
Sasa we'll talk.
Thank you, thank you very much.
I thank you too. Tutaongea Mike.
Hapana, mfanya.
Sasa unajua mimi mami, hakuna vile naweza kukutetea. Nipatie tu hiyo kitu niseme kitu.